Hapa Bukoba, hasa wale ambao wametoka nje ya jimbo la Bukoba, karibuni sana na poleni na safari. Lakini pia mimi nitahubiri nikitembea. Kiliturujia tunashauriwa tuhubiri tukiwa kwenye mimbari, lakini mimi kisaikolojia ninashindwa kukaa mahali pamoja ninapokuwa nahubiri, na watu wanajua hivyo. Hata mama yangu aliniambia tumboni nilipokuwa mimba nilikuwa ninatembea. Sasa nasema akakara kandi bata kweli, maana yake nilikuwa ninatembea tumboni. Sasa nikikaa hapo nitakuwa mtumwa. Jambo jingine, huwa siandiki mahubiri mara nyingi, kwa sababu mpaka niwaone watu nao wahubiri, na nitakapokuwa nahubiri nitakuwa nawaangalia ninyi, na kadiri nyinyi mtakavyoweza kushirikiana na mimi katika kuhubiri ndio utakuwa ubora wa mahubiri. Kama yatakuwa hayapendezi, nadhani kosa litakuwa pande mbili, kwamba hata ushirikiano wenu ulikuwa hafifu. Na pia huwa siandiki kwa sababu ninaruhusiwa kuja na kichwa kwenye mahubiri. Wakati mwingine ukiwa unafanya mtihani unasema usilete sijui calculator, sijui usije na nini. Sasa hawakunikataza kuja na kichwa, na kichwa ninacho na mahubiri yako kichwani. Sina sababu kwanza ya kuweka kwenye karatasi. Na kama nilivyosema, ninahubiri baada ya kuona watu, na kichwa ni kama kompyuta. Nitaeleza baadaye zaidi. Kwa hiyo naweza nikafanya editing wakati ninahubiri. Kama kuna la kubadilisha nitalibadilisha wakati ninahubiri. Baada ya kusema hayo, mahubiri yangu yatakuwa na sehemu zifuatazo. Sehemu ya kwanza itakuwa utangulizi. Sehemu ya pili itakuwa kijana ni nani. Sehemu ya tatu, kwa nini kijana ni tegemeo la taifa, kanisa au jumuiya kama hii ya Kolping. Jambo la nne, zipi ni changamoto za ujana. Jambo la tano ni neno la ufahamu. La sita ni hitimisho. Naanza na utangulizi. Ndugu zangu, tuko hapa kwa sababu mwenye heri Padre Adolf Kolping aliishi imani yake. Na ukweli kwamba aliishi imani yake, Adolf Kolping ni mtu wa mbali sana, ni mtu wa Ujerumani. Lakini imani yake aliyoishi imeweza kuwa taa na mwanga mpaka ikafika hata katika maeneo yetu. Na kwa sababu hiyo tuko hapa kama kikundi, lakini kikundi ambacho ni wanajumuiya ya Kolping Tanzania, sio? Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwamba zawadi ya Padre Adolf Kolping ya maisha yake na imani yake imezaa matunda ambayo hata sisi wenyewe tunayashuhudia, ndio sababu tuko hapa. Na kwa mantiki hiyo, yale nitakayoyasema hayatakuwa nje ya yale ambayo Adolf Kolping kimsingi alikuwa akiyatamani na yeye mwenyewe aliyaishi na akaturithisha, na angetamani kama yuko mbinguni aone na sisi tunayaishi hayo hayo. Ndio sababu masomo niliyoyachagua, wengine wangeshangaa, sema leo ni Pentecost, nasema watu wana lugha mbalimbali, au habari za huyu mtoza ushuru. Basi kadri tunavyosogea tutaelewa kwa nini nimechagua masomo hayo. Hii ni kwa sababu dira ya Adolf Kolping, Padre Adolf Kolping, dira yake ilikuwa ni kwamba tufanye mambo kwa kujiamini, sio jamani? Tufanye mambo kwa kujiamini na tumtegemee Mungu. Na kwa maana hiyo utume wa Kolping ulikuwa ni kumwambia kila mmoja aliye hapa na asiyekuwa hapa kwamba binadamu alivyoumbwa katika sura na mfano wa Mungu anazo karama nyingi ambazo zinaweza zikamsaidia katika mazingira yake, akaweza kutatua matatizo yake akitumia mambo yaliyomzunguka. Yeye alianza maisha yake akiwa mtu wa kawaida, mshona viatu. Ni hadithi ndefu. Akaenda hivyo mpaka akawa padre, mpaka akawa na wazo hilo la kuanzisha jumuiya ya Kolping ya kimataifa ambayo sisi matawi yake. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu aliamini kwamba binadamu kimsingi tangu kuumbwa kwake amepewa karama maridhawa, na karama hizo zinashuhudiwa na maandiko matakatifu. Ndio sababu nimechagua somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume kuhusu ujio wa Roho Mtakatifu. Na la msingi pale ni zile ndimi zilimkalia kila mmoja.
Ziligawanyika zikamkalia kila mmoja bila ubaguzi. Sawa sawa? Kwa maana hiyo kila kiumbe aliyeumbwa na Mungu anazo karama nyingi ambazo anaweza akazitumia kubadilisha maisha yake ya kimwili na kiroho bila kuwa na kisingizio. Nyie mnaweza mkagugo, kuna kitabu, kuna binti moja nimemsahau, lakini atakuwa Sara Msuli wa Brazil ambaye ameandika kitabu kinasema To the Sky Without Hands. Ana mikono lakini anaendesha ndege, ni rubani, anaendesha kwa miguu. Anaweza akasuka nywele, anaweza akatumia miguu kupaka lipstick. Kwetu huku hawa wanaweka lipstick tunasema ni barikununu kwa sababu anaangalia barikununu anavyofanya. Kwa hiyo mambo yote tunayofanya tunaangalia kwa vitu vingine, si? Sasa hawa akina mama wanaweka rangi kwenye midomo, kuna mdudu fulani anaitwa barikununu huku. Sasa ndiye anapaka rangi, kwa hiyo wanaiga na wenyewe wanafanya kama anavyofanya. Sasa huyu binti ameweza kufanya hayo bila mikono, akawa rubani, anaendesha ndege kubwa zinazobeba abiria 500 na zaidi. Sembuse wewe ambaye una kila kiungo na vipaji vingine. Kwa hiyo kimsingi kila mtu anavyo vipaji ambavyo amepewa na Mwenyezi Mungu. Ndio sababu zile ndimi zilikaa juu ya kila mtu bila kubagua. Kwa hiyo asiwepo mtu yeyote anayesema nyekatereka kwa maana kwamba mimi yameshindikana. Wewe unashindwa kukuza karama ulizonazo. Katika hali hiyo hiyo twende kwenye Injili ya Zakayo. Injili ya Luka, lakini juu ya Zakayo. Sio Zakayo aliyeandika, lakini kipengele hicho nilichokisoma kinahusu huyo Zakayo. Zakayo alikuwa na tamaa ya kumuona Yesu, alikuwa na shauku ya kumuona Yesu, lakini alikuwa na vipingamizi vilivyokuwa vinamzuia kumuona Yesu. Vingine ni vya kwake binafsi, vingine viko nje ya nafsi yake. Yeye kama yeye alikuwa mfupi. Sasa ni kosa la nani? Kama umezaliwa ukiwa mnene kama kisimte hivi, unapanda mlima unahema, sasa utawalaumu wembamba? Wewe uko kweli mnene. Sasa ni kosa la nani? Yeye alikuwa mfupi. Aliumbwa hivyo. Lakini vizingiti vingine vilikuwa ni nje yake. Umati wa watu ulikuwa unamzuia kumuona Yesu. Lakini vyote aliviondoa ili afikie lengo. Sasa lengo sio kumuona Yesu tu. Yesu pale amekaa kama mafanikio katika maisha yako. Wewe unataka kufanikiwa katika lipi? Una lengo lipi? Una matamanio gani? Umelenga wapi? Na kama umelenga pale, kwa vyovyote vile utakuwa na vipingamizi vinavyokuzuia. Vingine vya kwako wewe mwenyewe na vingine viko nje ya uwezo wako. Lakini vyote lazima ukabiliane navyo. Na vile vilivyo nje ya nafsi yake ni vingi kuliko vile vya binafsi. Wanasema ni umati, wanasema umati wa watu ni vingi. Unataka kufanikiwa, wengine wana fitina. Unataka kufanikiwa, unaishi na uwezi, unakuharibia kazi. Unaoa mwanamke, vurugu mechi. Unaolewa na mwanamume, ni kama umeshikwa na polisi. Sasa umeshikwa na polisi. Viko vingi, yani vipingamizi ni vingi, fitina, wivu, ugomvi, ulevi, takataka zote ni vingi, lakini lazima ukimbie uende mbele yake, mbele ya umati. Na haitoshi kwa mbele ya umati, vile vile kumbuka kwamba wewe ni mfupi, panda juu ya mti ili uweze kumuona Yesu. Hiyo ndiyo hadithi ya Zakayo, hiyo ndiyo hadithi ya ndimi za moto. Vipaji tunavyo, lakini sababu nyingine za binafsi zinatuzuia hata sisi wenyewe. Mwingine ni mvivu. Kama mume amenunua mboga na chakula na nini, sasa haja tena kupika, na wajibu wako kupika. Sasa kama wewe ni mvivu, hutaki kupika, tatizo liko wapi? Ni uvivu wako binafsi. Kuna watu wengine hawachangamki. Ndio sababu hata zile ndimi za moto, moto wenyewe una maana, kwa sababu moto unatoa mwanga. Watu wengine wako gizani. Ndio sababu umepewa na kipaji kimeambatana na ujumbe, lakini vile vile uone, kuona kwa macho na vile vile kuona kwa akili. Kuna wengine akili zipo lakini hazioni. Kuna wengine hawachangamki, wana baridi.
Na wakati mwingine nikiwa natembea barabarani watu wananiuliza, "Padre, una shida gani? Mbona unaenda haraka?" Nikasema hakuna uhusiano kati ya kwenda haraka na shida. Mungu ananipa sababu tunakata tu. Mtu anatembea utafikiri ni nguo ameianika ili kusudi ikauke. Anakwenda hivi, anaenda kazini, amebeba jembe, lakini anakwenda hivi. Ukikutana na mtu, "Hey, habari za huko? Umeshaanza kupanda maharage, mvua zinanyesha huko." Sasa lengo ni kusalimiana, lengo ni kwenda goigoi au kwenda kufanya kazi. Sasa hivyo vizingiti vya binafsi lazima uondokane navyo, na vyenyewe vipo na vinatukwamisha katika mafanikio yetu. Sawa sawa jamani. Sasa tuende kwa kijana ni nani? Wanatuambia kwamba kijana, hilo ni la pili, sio? Nilikuwa kwenye la kwanza utangulizi, ambayo nilikuwa na mengine mengi. Sasa niko la pili katika yale makuu. Kijana ni nani? Kijana ni binadamu wa jinsia yeyote ambaye ana umri kati ya miaka 15 mpaka 35. Lakini katika shughuli nyingine wengine wanaenda mpaka 45. Huyo ndio kijana. Mimi nimeshavuka. Naingia umri wa utu uzima, na baada ya muda kidogo nitakuwa mzee. Lakini walio wengi nikiangalia hapa mbele yangu ni vijana, kwa maana kwamba miaka yao ni kati ya 15 mpaka 45, na baadhi wameshavuka, wameingia utu uzima. Tumshukuru Mungu. Kwa hiyo nimemaliza. Kijana ni nani? Ni binadamu wa jinsia yoyote. Naenda la tatu. Kwa nini kijana anakuwa tegemeo la taifa, kanisa na jumuiya yoyote kama hii? Kwa sababu dhamira ni nafasi, ni umuhimu na nafasi ya vijana au kijana katika jumuiya ya Kolping. Kwa nini kijana anakuwa tegemeo? Ziko sababu nyingi. Sababu ya kwanza, kijana anakuwa bado ana umri mwingi wa kuishi. Achilia mbali ajali, majanga, magonjwa ya mlipuko na vitu vingine, lakini kijana wa miaka 15 katika hali ya kawaida, kama hakuna ajali, hakuna mikasa, tunategemea kwamba bado ana muda mrefu wa kuishi. Kwa hiyo kama ana muda mrefu wa kuishi, bado anaweza kupanga mambo na akayatekeleza. Kwa hiyo haogopi yale yajayo. Umkatikati yeye anachapa kazi akijua kwamba muda bado upo, ila asifanye nini? Asiupoteze. Jambo la pili, kijana anakuwa tegemezi kwa sababu ana nguvu, nguvu za kimwili, physical strength, lakini vile vile ana nguvu za akili. Akili bado inakuwa ina makali. Kwa hiyo anaweza akafikiri, anaweza akapanga, akatumia akili yake na akatekeleza yale ambayo ameyapanga. Na kwa sababu nguvu anazo, anaweza akafanya nini? Akatekeleza yale ambayo akili zake na nguvu zake zinaweza zikamsaidia kuyafanya. Kwa sababu kimsingi wanasema utajiri uko katika mambo matatu: ni kichwa, mikono na miguu. Kichwa ufikiri, upanga unachotaka kufanya, mikono utekeleza. Kama hakipo hapa, miguu ukipeleka kule ambapo kipo. Usikae mahali pamoja kama jiwe. Ndio sababu watu wanazungumza juu ya exposure. Ukienda nje ya maeneo yako unajifunza. Hata hapa mlipokuja msije tu kwa sababu mmekuja kwa ajili ya Kolping, lakini mjifunze ili mtakapotoka hapa msibaki mlivyo. Sio kupeleka malalamiko, ni maisha nilishinda. Hapana, unaenda kujifunza. Hilo ndilo la msingi. Kichwa kifikiri, mikono inatekeleza kile ambacho umekifikiria. Kama hakiko karibu, unakifuata, unakitafuta sehemu nyingine. Kwa hiyo vijana ni tegemeo kwa maana hii kwamba akili bado inafanya kazi. Umri wa ujana ni umri ambapo mtu, hilo ni la tatu. Ni la tatu katika la tatu, sio tukapotezana. Tuko katika la tatu kuu na hii ni la tatu katika la tatu.
Vijana ni tegemeo kwa sababu bado wana upeo, ile vision, kwa sababu maono yanategemea na uwezekano wa kufika huko. Sidhani kikongwe ya miaka 100 kama anaweza akawa bado anapanua upeo wake au maono yake, kwa sababu kwa vyovyote vile anaelekea katika siku zake za mwisho. Hatutaki kufa na hatutaki mtu afe, lakini unafika mahali ziko dalili zinazokuonyesha kwamba uko huwezi kufika. Mzee wa miaka 90 hawezi kutamani kucheza mpira wa miguu, akaenda kuomba namba au kuwa mchezaji wa Yanga au Arsenal. Wengine hawana meno, yameshatoka. Maana yake sasa nyama zile za kutafuna zile huwezi kuzila tena, labda za kusaga, na za kusaga zenyewe ni shida. Mwingine alikuwa na kidevu, sasa hivi kimeshapotea, akionekana ni mviringo tu. Ukiangalia picha ya zamani na sasa hivi ni tofauti, kwa sababu hizo ni dalili zinazokuonyesha kwamba sasa huwezi kuwa na upeo mpana, kwa sababu kijana anakuwa na bado na upeo, ile vision. Na vision anasema the vision is the wide picture of how the future will be. Ni picha pana ya kesho itakuwa namna gani. Sasa kuna vision za aina mbalimbali. Kuna mwenye vision inayopanuka hivi, hiyo ndio vision. Maana yake unakuwa unatarajia makubwa huko mbele. Kuna vision ambayo unaita one way street thinking. Ukipita one way ni njia moja tu. Mtu ana vision hivi, akijenga kajumba kadogo anasema niishi na bana bange ndio mwangi. Mimi unapaswa kubadilisha ulimwengu. Kama hii ilikuwa kianzio, ukiweza kujenga bungalow sawa tu. Kwa hiyo wengine one way street thinking, na wengine vision yao inafunga kabisa, anatoka karibu kwenye mafanikio anakwenda kwenye shida. Hao ndio wanakimbia kwa waganga wa kienyeji, wanaenda kwa wachungaji ili kutafuta nyota yake. Ameshindwa katika maisha kwa sababu eti nyota yake wameificha, imepotea. Hakuna cha nyota. Nyota, hakuna nyota ya mafanikio. Mafanikio ni kugundua vipaji vyako ukaviendeleza, ukavichochea. Katika mazingira yako, vile vitu vilivyokuzunguka vina thamani, viongezee thamani. Sio lazima utajiri utoe mbali. Siku hizo wanaongea juu ya vitu kuviongezea thamani, vikawa na value zaidi. Wewe una sikio, lakini haitoshi kuwa na sikio, unaweka hereni, umeongeza thamani. Kwa hiyo ukitoka sikio, wanajenga maduka ya hereni, uchumi unapanuka, hela inazunguka. Mimi na masikio makubwa, ningetamani kama ningekuwa mwanamke ningeweza kubeba hereni 5 kwa wakati mmoja, kwa kuongeza thamani kwenye masikio yangu. Unasema nyota, nyota, sikio nalo. Unasema nyota imetoka. Mimi nikienda kwenye kijiji fulani nikakuta watu wote, wanawake wote wameliwa na funza. Nasema sasa uchumi wa Tanzania utakuwaje? Rangi wataipaka wapi? Wanaouza rangi watamuuzia nani? Kucha hazipo. Labda wajaze ka udongo ka rangi pale kwenye kucha waichonge chonge. Sasa unaona, unaweza katika hali ya kawaida ukaharibu kila ambacho unafanya nini, unakitegemea. Zamani tulikuwa tunasema wazungu ni wapuuzi, wanawanunulia paka nguo, wanaongeza thamani kwa paka. Sio ukimwona paka paka atakula, hapana, ongeza thamani. Ukimnunulia nguo basi unatengeneza viwanda vya kutengeneza nguo za paka. Hakuna paka anazalisha, pesa inazunguka, watu wanachangamka. Ukitengeneza viwigi unaondoa matatizo mengine. Wenye upara, wanawake wengine wana vipara, akiweka wigi biashara imekwisha. Kwa anatembea hana haja ya kuficha upara. Kuna mmoja alikuwa anasema hakuna kitu ambacho ni hasara moja kwa moja, hata barakoa. Wanawake wengine wana ndevu. Mmoja alikuwa anasema mimi nina ndevu, nikivaa barakoa naficha hata ndevu. Na mimi inasaidia pia kuficha ndevu. Kwa hiyo ni kufanya kazi hali yao. Kwa hiyo tunazungumza juu ya kijana bado.